Kweli wahenga na waeguzi hawakukosea waliponena na wakasema, leo ni leo, msema kesho ni Mungu. Kumbuka siku ya leo wanafunzi kutoka chuo cha NIBS ambao wanafanya somo la uandishi wanahabari na pia wanafunzi ambao wanafanya shahada ya teknolojia habari na mawasiliano, sasa hivi wamejumuika katika uwanja mkuu wa chuo cha NIBS wakiwa na furaha tele kutokana mchezo wa kandanda na mchezo mingineo. Sasa hivi mtazamaji wangu, kwa sasa hivi kuna mchezo wa kandanda ambao unaendelea kwa sasa, na kando mwa uwanja unapata kwamba kuna mashabiki ambao wamekaa kando wakiwa na matumaini chungu nzima, wakisema kwamba siku ya leo wataweza kupeleka ushindi pale nyumbani. Na nimeweza kuwasiliana na wanafunzi tofauti tofauti kutoka idara hizo mbili ambao kwa sasa hivi ningependa waweze kutujulisha ambayo wameweza ama kupata kwa wakati huu. Na tukikumbuka ya kwamba idara ya teknolojia ya mawasiliano imeweza kuchapa wanafunzi na habari 2-1. Na sasa hivi niko na mwanafunzi mmoja ambaye anafanya somo la uandishi wa habari, atueleza jinsi anavyohisi kwa sasa. Tuambie jina na tuambie jinsi unavyohisi baada ya kupata yale matokeo bora zaidi.
Kwa majina naitwa Sharon Mwende. Mimi ni mwanafunzi kutoka chuo cha NIBS. Tumeweza kupigwa mbao 2-1, lakini wakati mwingine tutajaribu tu
Naomba uweze kuangalia mpiga picha wangu. Wanafunzi ambao wanaofanya somo la uandishi wa habari wameweza kuchapwa 2 na wanafunzi wanaofanya shahada ya teknolojia ya mawasiliano kwa sasa.
kushinda, lakini asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo wakati mwingine tutajaribu.
Asante sana. Huyo ni mwanafunzi ambaye anafanya uandishi wa habari, anasema ya kwamba siku ya leo wameweza kuchalazwa mabao mawili, lakini amesema ya kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Sasa hivi pia niko na mwanafunzi mwingine ambaye anafanya somo la teknolojia ya mawasiliano, pia aweza kutueleza jinsi anavyohisi baada ya wao kuchalaza wanafunzi wa uandishi wa wanahabari. Karibu sana.
Majina naitwa Brian Mtapei, natoka katika somo la ICT.
Yes. Asante sana. Bwana Brian, nasikia kwamba mmeweza kuwachalaza wanafunzi ambao wanafanya shahada ya wanahabari katika chuo cha NIBS. Mnahisi namna gani?
Nahisi furaha kama kuku aliyetagwa, na pia na furaha mno kwa sababu tumeweza kuwakanyaga, kuwaamsha na kuwakanyagia chini. Na furaha mno.
Asanti sana. Huyo ni mwanafunzi kutoka chuo cha NIBS ambaye pia alikuwa mchezaji somo la teknolojia ya habari na mawasiliano. Anasema ya kwamba hakuna furaha mto mpito kutokana na ushindi huo. Sasa hivi nitaweza kukomea papo hapo, lakini ukiangalia sasa hivi bado mchezo wa kandanda unaendelea mahali hapa. Kufikia siku ya mwisho pale mwishoni, nitaweza kukujulisha mengi ambayo yanaendelea kufanyika katika maeneo haya. Nikiripotia kutoka kaunti ya Kiambu, chuo cha NIBS, nafahamika kama Murimi Kariuki.